Mumekaribishwa Safina, asanteni sana. Mama Atis, kwa sababu leo ni siku yako. Atis dollar, let me tell you, Atis pesa. Hakuna coordinator Nairobi. Mambo yake nilijua 2016 wakati nikaambiwa na baba kuna mama huku Nairobi ndio anatengeneza kila kitu. Itakuwa wakati wa kuapishwa baba huku Uhuru Park, baba yule mwingine kuiba kura. Nani aliorganize hiyo crowd? Nani aliorganize wa mama? Huyu ndio Nairobi mwenye kofi. Na ukiona ameingia hapa kuna kitu ameona. Wamama, mwajuti leader wangu Paul Muite alisema nda hii nchi na hii meli inaitwa Safina. Akasema, Jimmy, we chukua hii kitu inaitwa Safina, imekuwapo for 30 years, nimeitunza, ikitoboka mahali natengeneza, imekuwa chini ya maji, lakini for 30 years imekuwa kwa maji. We chukua hii kitu, kwa sababu ukombozi ambao unakuja si yetu ambao tulikuwa hapo kwa second liberation. Hii ambayo iko ni ya pesa, kweli ama si kweli? Si ni ya pesa? Akasema we ndio unajua hii maneno, na tunaona huku mbele we ndio utafaulu, uko na vision ya hii nchi, chukua meli. Si alifanya, si huo ni muungwana? Sasa mumeona, ilikuwa wiki moja nimealika mkutano ya kwanza wa mama wa Nairobi hapa. Mkutano, mjue heshima ambayo niko nayo kwa nyinyi, kwa mama kwanza wa Nairobi. Unajua Nairobi, watu wanasemanga Nairobi, Nairobi. Nairobi ndio nchi ya Kenya. Si kila kabila iko hapa, kila hasla, kila biashara iko hapa, hata serikali iko hapa. Wanacheza na Nairobi hawa. Ati wanasema huku ni Nairobi, kwingine. Nairobi ndio msemo wa nchi, na wamama ndio wasema wa. Na nataka mjue siasa yangu na siasa ya Safina si ukabila. Hata mimi nimeoa msichana wa kutoka wapi? Wa kutoka wapi? Tala hapa Kangundo. Pole, alikuwa nakuja leo lakini ameenda Nyeri. Alikuwa na shughuli huko. Lakini next time tutakuwa na yeye hapa, mumjue na muone sawa sawa. So amewasalimu na ni wa hapa Kangundo. Mjue sisi si watu wa ukabila hapa. Na siasa yetu si ya ukabila. Wale ambao wanataka ukabila waeneze hiyo. Yetu ni ya kila Mkenya. Kila Atis. Atis pesa. Kama Safina pesa. Hii ni chama ambayo itaokoa wananchi wa Kenya hii. Nimesikia maneno yao ni yenu yote hapa.
Na ile mnazungumza zaidi ni kama mumekosa hii. Dawa ya hiyo iko hapa. Ala, hii mambo ya kutengeneza hii tunaijua na tutawafundisha. Tutawafundisha. Na sisi si waongo kama ule mwingine. Mnasema Kasongo kule kwa NDC walisema hapana one term, half term. Kasongo, Kasongo, tuangushe hii mtu ama ameshaanguka? Ameanguka. Bure kabisa huyu mjamaa, bure kabisa. Ametuchezea kiasi na Aya, tunamjua na tumeshaangusha yeye. Gen Z aliwezana na Gen Z hapa mpaka anawaua. Hii ni mtu aina gani huyu? Huyu ni mtu aina gani? Huyu ni mtu aina gani? Aende asiende? Na watu yake waende asiende? Waende wasiende? Ule ambao namkaribia waende wasiende? Waende wasiende? Bas, tutengeneze nchi sasa. Tutengeneze nchi. Wachana na huyo mjamaa. Hata kwangu alikuja kuvamia watoto wangu na bibi. Anatuma askari 100. Tuko watu wanne kwa hiyo boma. Unatuma askari 100 ya nini? Bure kabisa hii mtu. Bure kabisa. Ashindwe kabisa huyu jamaa. Jinga kabisa. Huyu Atis alimwabduct siku 4. Siku 4. Mama Atis. Bure kabisa. Ai, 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 ai. Na mimi nasikia anakuja kuona wanasema empowerment. Empowerment. Yeye ndio amechukua hiyo pesa anampatia tena. Na ni pesa yenu. Wachana na huyu mjamaa. Wachana na huyu mjamaa. Sasa kwa Safina twasema hivi. Tuko na dawa ya hii shida ya hii pesa yote ambayo mumekosa. Tuko na dawa. Na tuko na dawa kwanza ya single mothers. Tuko na dawa ya single mothers. Single mothers. Sijui kama mnajua, unajua hesabu tunajua. Na hesabu ile tumecalculate ni kwa watu 100, watoto 100 ambao wanazaliwa, 55